Haya, pale popote upo na wasalimia wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi pale popote uko. Welcome again kwa channel called Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Karibu usikize hii audio, karibu usikize hii video. Kitu muhimu unaweza fanya kama supporter, kitu muhimu unaweza fanya kama enemy, like the video, share the video, subscribe the channel. Hiyo ndio kitu muhimu unaweza fanya kama rafiki, kama adui. Kitu ingine unaweza fanya, sikiza. Ukweli ni kitu muhimu sana. Ukweli ni chungu, ukweli inauma, ukweli inakera, ukweli inatenga, ukweli inaleta chuki, kwa sababu ukweli utapata kwa hii channel, wewe ukweli utapata kwa hizi audio, sio ukweli mahali ingine utapata. Utaona naongea upuzi, na hizi ni vitu ambao ziko na ni reality. So ukweli utapata hapo, utaenda kunisengenya, utaenda kunisema vibaya, utaenda kunitusi, utaenda kunikejeli, haina shida, lakini ukweli wacha isemwe. Ya, tunaenda kwa topic yetu. Topic iko hapo ni hizo picha unaona hapo. Tuko na picha ya Kamacha, tuko na picha ya Ayub, tuko na picha ya Syumbua. Nyinyi wote mmejua hawa watu. Nyinyi wote wengine walifanyiwa loyalty test ikapatikana wana cheat. Wengine wamepatikana ja cheat kwa loyalty test za uongo, kwa loyalty test za kupangwa. Ya pili wamejileta kwa ofisi kusema anashuku bibi yake au anashuku whatever anaishi na yeye, ikakuwa ni vitu imepangwa, vitu ya upuzi. Mwingine pia alipatikana yeye ameseviwa kama Kamacha, kipatikana yeye ndo second wife, sio alipelekwa ng'ombe ngapi, sio alijengewa nyumba yake wapi. Hizo ilikuwa ni uongo, propaganda, nonsense. Na ni ukweli kuact vitimbi, ni ukweli kuact movie, ni ukweli kuact Afro cinema, ni ukweli kuact Bold and Beautiful, ni ukweli kuact movie ya Kihindi ni mzuri, kwa sababu kuna wale napenda movie ya Kihindi, kuna wale napenda Afro cinema, kuna wale napenda Mizojuang, kuna wale napenda Bold and Beautiful, kuna wale napenda DJ Afro, akina Jackie Chan, akina Jet Li, akina Bruce Lee, akina Rambo. So hizo movie ni mzuri kwa act. Lakini sasa pale iko ukuja danganya watu, watu watoe pesa, ukuja danganya watu, watu watoe hela, ukuja danganya watu, wala watu wakuja watoe senti kwa vitu za uongo. Huyu ni mgonjwa, huyu amekidnapiwa, huyu amewachwa, huyu hana nyumba, huyu hana pesa ya DNA, huyu hana pesa ya nini. Upuzi tu. Kwa watu wote hapa, mtu ambaye hajasanyiwa pesa, lakini imesanyiwa pesa kwa njia nyingine, si yeye, ni Syumbua, lakini watu wamesanya pesa kwa Nasra. Ikisemekana anaishi kwa kijiji, hana bwana, ako na watoto watano, watoto watano wamezaa na Paul. Na ukiangalia watoto Paul hata hana hata mmoja nafanana na yeye. Propaganda tupu, uongo tupu. Ni kitu wanapanga na mtu kwa kijiji huko. Na mimi siku ya kwanza nilikataa, nilisema ule si Msomalia, watu wakakataa. Mimi nilisema Nasra si Msomalia, Nasra kama si Boran ni kabila nyingine, lakini si Msomalia. Watu wakapinga. Haya, twende, kwa sababu hiyo si topic. Topic iko hapa ni hawa watu. Hawa watu walikuja kwa Lotus kwa kitu moja, walikuwa na mpango yao. Ayub alikuwa na mpango, wacha nianze na Ayub. Ayub alikuwa na mpango, anasemekana mtoto ya pastor. Pastor gani ya kuimba? Ayub alikuja hapa kwa sababu alikuwa na YouTube. Na YouTube yake alikuwa na grow. So njia ya kuweka YouTube yangu ya grow, wacha tupange. Na vile walipanga, tuende kwa ofisi, tuseme Ruth ana cheat, sio anafanya nini. Ile watu wataona huruma kwake, wataenda kuunganisha na channel yake na channel ya True K, channel yake itanuka, channel yake itapata watu, channel yake itapata views, kwa sababu kwa ile channel yake kuna vitu alikuwa anafanya kama wimbo wajaingia. So alikuwa anaimba hizi wimbo zenyu ya kanisa, wimbo za kanisa, lakini hakuwa na watu wengi, view nyingi. So lengo yake ilikuwa ni channel yake ya grow, na hiyo channel yake ya grow amefaulu. Watu wamewaonea huruma, watu wamependa wimbo zake. Yes, anaimba vizuri kulingana na nyinyi, anaimba vizuri, unapenda sauti yake. Watu akamkufia akasema ni handsome, Huyo ni handsome, unaweza chitiwa, vitu kama hayo. So gold yake ilifaulu. Hali again. Tena aligain mambo ya pesa. Ile pesa ilisanywa ifanywe DNA. Hana pesa. Watu wakatoa hiyo pesa. Ndio hiyo pia amefaulu. Amefaulu pande mbili, channel yake imegrow, pesa zenye amekula. Hiyo ni mzuri. Lakini ukweli itaniua, alhamdulillah. Ukweli itaniua vibaya, alhamdulillah. Ya pili, Kamacha alikuwa ni mtu anauza nguo, ni mtu ya biashara. So Kamacha aliingia hapa, alikuwa na target yake. Target yake ilikuwa ile pesa ya DNA itolewe, akule, pia baadaye akuja afungue channel, auze nguo zake, auze ya ice yake, kwa sababu Kamacha ndio anafanya kazi ya ice na hizo nguo, si Mamaji. Mamaji anafundishwa tu saa hizo kazi, unanipata? Lakini Kamacha amekubali sasa hii channel yake anafanya kitu gani? Ndio angalia vitu anafanya, anajituma kwa njia tofauti tofauti. So aliachieve kukula pesa zenye ya DNA na pia ameachieve kwa channel yake ya grow. Hizo ndio target zake Kamacha alikuwa nayo. Ukweli nitaniua, alhamdulillah. Tuko na sasa Syumbua, kwa sababu Syumbua ukiangalia hata vile bwana yake na behave, bila yeye na behave, hawajapelekana hata kwa wazazi, hawajapelekana mahali popote. Hakuna mahali popote wamepelekana, wazazi umeitwa pande hii na pande hii. Kuna kama mmoja alikuja fake anasema sijui ni auntie ya nani, Paul. Hata ukiangalia Paul alikuwa na behave ni kama comedian. So Syumbua pale aliingia ili yeye pia afungue channel. Alikuwa na lengo na hiyo channel. Kuna biashara anafanya, so alikuwa anatangaza biashara zake through hiyo channel, na unaona ataanza kutangaza hizo biashara zake through channel. Hawa watu wote walikuja na lengo ya nini? Biashara zao, bila wanaweza tangaza biashara zao kwa wapi? Kwa YouTube. Na swali lingine wewe ujiulize, wewe mnatazama, kwa nini watu wote wanafanyiwa loyalty test? Watu wote wanakuja kwa ofisi wachunguze bibi yao, wachunguze bwana yao. Next kitu inarewardiwa pale ni YouTube channel. YouTube channel unarewardiwa. Kwa nini hujauliza swali kwa nini YouTube channel unarewardiwa? Wakirewardiwa YouTube channel wanafanya the same same the boss bila miujiza, wao wanaleta vitu zingine.